Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na uchangiaji.
Dikteta rafiki yangu, ni haki yangu mwongozo.
Tutaanza na Mheshimiwa Jerry William Slaa, wakati huo Mheshimiwa Dastan Lucas Kitandula na Mheshimiwa Ndai Sabah anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi kuchangia hoja iliyoko mezani ya bajeti ya serikali ya trilioni 44.38. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa pongezi kwa bajeti hii ambayo imeenda kutoa majibu ya maeneo mengi ambayo.
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane, Mheshimiwa mbunge mwenzetu anachangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana serikali kwa kuja na bajeti hii, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niungane na wenzangu kuipongeza serikali kwa mafanikio makubwa ya uchumi. Uchumi wa nchi yetu umepanda toka dola bilioni 69.9 mpaka dola bilioni 85.4, lakini mapato ya serikali yamezidi kukua na hii imepelekea nchi yetu kupata ratings za juu kwa makampuni yanayoheshimika duniani, yani Fitch Rating na Moody's Investors Service. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi tu makampuni kama haya ni kama vile timu zetu zinavyopata faraja zinapopata rating ya FIFA ama rating ya CAF. Huku duniani huwezi kufanya mwenyewe ukajipa viwango mwenyewe. Kwa hiyo kwa rating hizi za makampuni haya yanayoheshimika duniani, nchi yetu imekuwa imeongezeka viwango vya kukopesheka na ni pongezi kubwa kwa serikali. Lakini la pili, uwezo mkubwa wa serikali katika ukusanyaji wa mapato umepelekea serikali kuwa na uwezo mkubwa wa kutekeleza miradi ya kimkakati, miradi mikubwa. Bwawa la Nyerere tumeonyeshwa hapa inatekelezwa kwa asilimia 86 na karibia kukamilika. Ujenzi wa reli ya SGR unaendelea bila kukoma, vipande vyote vina wakandarasi. Daraja la Kigogo Busisi liko katika hatua nzuri na litakamilika kwa muda uliopangwa. Gridi za umeme zinaendelea kusambazwa nchi nzima, ni kazi kubwa kwenye miradi ya kimkakati. Lakini miradi ya kati, sisi kule Dar es Salaam kuna bwawa la Kidunda ambalo litasambaza maji Dar es Salaam, ambayo inaenda kucomplement ile miradi ya usambazaji wa maji ambayo hata kwenye jimbo la Ukonga ipo. Ipo mradi ya mwendokasi awamu ya tatu Gongo la Mboto Kariakoo, jimbo la Ukonga ni mnufaikaji na unajengwa kwa kasi kubwa. Lakini serikali haijasimamisha hata mradi mmoja, ile miradi midogo. Madarasa yanajengwa, vituo vya afya vinajengwa, zahanati zinajengwa, na hii ni pongezi kubwa kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niongelee maeneo machache. Kwanza ni kuendelea kuishauri serikali kuongeza wigo mpana wa ukusanyaji wa kodi. Tumeonyeshwa hapa kwenye hotuba, nchi hii watu wenye TIN number ni watu milioni 4.45. Na hizi ni TIN number zinazo include zile za leseni na wale wanaolipa PAYE kwenye mishahara yao. TIN za biashara zimekomea milioni 1.641. Na tumeambiwa hapa katika hizi TIN za biashara asilimia 80 ya makusanyo inatoka kwenye TIN asilimia 20. Yaani watu kama 400,000 ndio wanatuendeshea nchi kwenye makusanyo haya ya takriban trilioni 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima serikali iendelee kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato. Na mifumo hii, nilimsikia mbunge mmoja hapa nadhani kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha aliongelea mfano wa Estonia. Estonia ni nchi ambayo imeweza kuwa na central ledger ambayo shughuli zote za kiuchumi na kijamii ziko kwenye eneo moja, na hii inasaidia serikali kuweza kumonita shughuli za wananchi ili kuweza kuwa na utaratibu mzuri zaidi wa ukusanyaji wa kodi. Mmemsikia hapo waziri wa kilimo. Leo mtu ana export mahindi hasomeki sehemu yoyote. Lakini leo mfanyakazi mwenye threshold inayozidi 270,000 na kwenye mapendekezo ya 370,000 analipa PAYE kwenye mshahara wake. Lakini leo kuna mtu anasafisha mahindi tani kwa tani halipi kodi. Leo kuna mtu ana mifugo maelfu kwa maelfu halipi kodi. Mimi nadhani serikali iendelee kuboresha mifumo, lakini iendelee kwenye kulenga kuwa na central ledger. Maana kila mtu anaandika mfumo wake, na ndio inakuja hoja ya mifumo ya kusomana. Leo Mheshimiwa Bashe alikuwa na mfumo wake anagawa pembejeo, lakini mfumo ule hauwezi kwenda kumsoma ni mkulima yupi alipata pembejeo kiasi gani na leo mahindi yake ameuza wapi na anaingiza kiasi gani kwenye taifa hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mifumo mingine, kwa mfano mfumo wa ETS. Kila mtu atakubaliana na mimi na takwimu zipo kwamba toka ifungwe ETS makusanyo ya kodi yameongezeka. Zile excise duties zinazotozwa kwenye bidhaa zinazozalishwa nchini zimeongezeka. Na SISPA ni moja ya kampuni reputable duniani ambayo si tu inafanya mifumo ya kodi, lakini imeaminika kwenye printing hata ya vitu kama noti au fedha kwenye nchi mbalimbali, na inafanya kazi kwenye nchi nyingi. Sasa tunapokuwa na mifumo ya kisasa na maeneo mengine Wizara ya Fedha ama serikali isione tabu. Mheshimiwa Rais alishawahi kusema, nadhani akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali mwaka jana, kwenye maeneo ambayo tunakwama sisi ndani tusipate tabu kutafuta utaalamu wa nje, kwa sababu yako maeneo yanahitaji ubobezi, na mimi naamini tukiwa na mifumo bora zaidi makusanyo yataongezeka kama tulivyoona kwa mfano wa ETS. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko eneo ambalo mimi nitaomba kutoa ushauri kwa serikali, na nadhani kama sitopata majibu ya msingi nadhani tutakutana kwenye finance bill. Serikali inapendekeza kufuta kodi ya VAT kwenye gaming odds na gaming software. Iliwahi kuwekwa huko nyuma kwenye section 64 ya Value Added Tax Act Cap 148 ya 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapozungumzia gaming odds, maana yake ndio unazungumzia michezo yote ya kubahatisha. Bidhaa pekee inauzwa ni gaming odds. Serikali inapotaka kuchukua gaming odds ikaisamee VAT, na ukizingatia gaming odds za michezo mingi ya kubahatisha ni makampuni ya kimataifa ambayo serikali na bunge hili liliweka ile section 64 ili makampuni yale kupata representative hapa nchini waende wakalipe VAT, na ndio kodi pekee inakusanywa kwenye eneo hili. Ukishaiondosha ukachukua gaming odds ukaipeleka kwenye jedwali la kusamehewa ambao kule kumejaa kilimo, mifugo na maeneo mengine ya uzalishaji, maana yake unaenda kujikuta kwenye shughuli hii ya michezo ya kubahatisha kwenye makampuni ya nje hatutokusanya hata shilingi moja, kwa sababu wale wanaofanya michezo hii wa kimataifa ni non-resident kwenye tax base yetu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo mimi ningependa kusema wazi kabisa siliungi mkono, na nadhani nitapata majibu ama tutakutana kwenye finance bill. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uchache kabisa, siku ya Jumamosi tarehe 17 tulikuwa pale Mlimani City. Mheshimiwa Rais alipokea hundi ya shilingi bilioni 45.5 toka benki ya NMB. Huwezi kuzungumzia benki ya NMB bila kuzungumzia walipa kodi wakubwa. Benki hii kwa mwaka wa fedha huu waliotoa gawio hilo wamelipa kodi shilingi bilioni 453. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi ukaizungumzia benki ya NMB bila kuzungumzia mkakati wa serikali ulioanza kwenye awamu ya tatu wa ubinafsishaji. Tuliwahi kuuza hisa zetu Rabo Bank mwaka 2004. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili lilikuwa na kelele kubwa. Bodi ya NMB iligoma, ilipelekea serikali kuvunja bodi ile ya wakurugenzi ya NMB. Lakini tokea uwekezaji ule ufanyike, benki imezidi kuboreka, mifumo imeimarika, gawio limeongezeka toka gawio la shilingi bilioni 4 mwaka 2009 mpaka gawio la shilingi 45.9. Maana yake ni nini? Serikali hailipi mishahara NMB, serikali hailipi umeme NMB, serikali imeenda kupata gawio la bilioni 45.5 na kodi ya bilioni 453. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kuendeleza nchi hii bila kushirikiana na sekta binafsi. Na mimi niiombe serikali, tulipitisha hapa azimio la iga ya bandari yetu ya Tanzania. Kelele zimekuwa ni nyingi. Niishukuru serikali imeendelea kutoa elimu. Na elimu kubwa ni kwamba iga sio mkataba wa utekelezaji, na yeyote anayoenda nje ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ana nia yake ovu, maana wa kuelewa ameshaanza kuelewa. Iga ni makubaliano baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai juu ya uwekezaji utaenda kufanyika kwenye bandari zetu. Mikataba ya kwenda kutekeleza miradi, host government agreement na zile concession agreement bado haijaingiwa, na concern zote za wananchi serikali iliahidi hapa bungeni na inaendelea kuahidi. Na juzi waziri mkuu amesema wataziconsider kwenye kuingia mikataba yenye maslahi na taifa. Mimi naamini kabisa ufanisi wa bandari ukiongezeka na takwimu zipo, uchumi wa taifa utakuwa, forodha itaongezeka, kilimo kitachachuka, sekta zote za uchumi zitaenda kuboreka. Mimi naomba serikali, kama vile Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa hayati alivyokubali kupigiwa makelele mwaka ule 2004, leo tunapokea hundi pale Mlimani City, jina lake alikutajwa hata mara tatu. Niombe serikali ikubali ushauri, isikilize wananchi, lakini wakati mwingine isikubali kuyumbishwa na watu wenye nia zao za kuitaka nchi yetu isiendelee kiuchumi. Ikubaliane na ile hoja za msingi za kuendeleza taifa letu, tuwe na uwekezaji na kushirikisha sekta binafsi kwenye maeneo ambayo wenzetu wamebobea, tupate uendeshaji mzuri wa bandari. Tutakuja hapa miaka ijayo kuja kushukuru na kupongeza, na wakati wote mimi nawajua binadamu, hata wale walioshiriki jambo hilo hawatotajwa. Sifa zitakwenda kwa wale watakuwa wakati huo, lakini ndio kazi ya viongozi kuweza kusimamia uongozi wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mwisho niombe serikali iendelee kushirikiana na sekta binafsi Lakini kama nilivyosema, iendelee kuboresha mifumo ya nchi yetu. Mifumo hii ikiwa bora, kero zote tunazozisikia hata zikiwemo hizi za mahindi zilizotajwa hapa leo bungeni na Mheshimiwa Mwanisongole na kupata majibu ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, zitafika wakati zitakwisha na kila mtu atachangia kwenye uchumi wa taifa lake kwa kadri anavyochochea kwenye uchumi wa taifa lake. Isiwezekane kuta mfanyakazi analipa kodi kwenye mshahara wake kwenye threshold ndogo ya 270,000 analipa kodi, lakini kuna mtu mwingine anafanya biashara kubwa zaidi na asomee kwenye uchumi wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Jerry William Slaa kwa mchango wako. Nilimuita.